Angusha pia, si namna hiyo, mtampatia hicho kiti, kwa sababu Kenya is a multi-party democracy. Katiba ya 2010 ambayo tumepawa kama urithi na mzee amelala Mwai Kibaki inawapa watu wa Kenya uhuru wa kutosha kwamba Kenya will never again be under one party dictatorship. Kwa hivyo mjue hivi, mkiona hao viongozi wengine wa DAP, wa Azimio Coalition, wengine wa upande ule mwingine wa Kenya Kwanza, mjue ni viongozi, na lazima pia tuanze kuangaliana vizuri. Shida ya Kenya Kwanza, na nilisema hiyo mwenyewe, ni ushuru. Umesikia hapa? Ushuru kila kuchao, ushuru makarovia, ushuru. Mnajua makarovia ni nini hiyo? Ah, ndio hiyo. Hata ukienda makadamia hakuna bei. Nasikia ukienda kwa soko ama kwa harusi unapatiwa makadamia bure na kulipa ushuru wa 5%. Ndio sisi tukasema hiyo tabia aliyokuwa nayo kwa Biblia ni mtu alikuwa mfupi sana, alikuwa anaitwa Zakayo. Alipoona Yesu akapanda juu ya mti. Yesu akasema shuka chini, nitakuja kwa chakula cha jioni kwako. Lakini Zakayo wa siku hizi anakatalia kwa mti. Kwa sababu kila kuchao ni kuongeza ushuru, kuongeza ushuru, na ndio kasema asiposhuka kwa hiyo mti wa Kenya watakata hiyo mti. Wangapi wako tayari kukata hiyo mti? Kukata mti sio kumpiga vita, hapana, la hasha, sio kumuumiza. Lakini Wakenya wameona ile serikali ya maeni. Maeni ni uongo, sio? Ni maeni. Yaani wakisema this they mean the opposite. Hapo ndio shida. Ubongo mzee, kumbe unajua hii. Ndio naona hakuna Mkikuyu na Mkamba hata wanaelewana. Yaani maeni kila siku. Mimi na Kibaki tukasema wale watoto wasome, na ndio tukasema sisi kama tungefaulu kama Azimio la Umoja wa Kenya ambayo ilikuwa inaongozwa na ndugu yetu Raila Odinga na chairman wetu wa Azimio Coalition ni ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nikiwa huko ndani, dada yetu Martha Karua. Hii ni Kenya ambayo tunaunda, wawe kule kwa Kenya Kwanza, lakini sisi kwa Azimio tunakaa strong na kueleza wananchi makosa wanayofanya. Kwa hivyo nawaleteeni salamu za Azimio, mnazipokea? Wangapi wanazipokea hizo salamu?